Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rashidi Musa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na homa ya tumboni miaka 4. Kaenda hospitali kupima, akaniambia huna ugonjwa. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, akaniambia umelogwa na baba yako.
Ulikuwa unasumbua na homa ya tumboni, ulikuwa tumbo lilikuwa linakuaje?
Mlikuwa na donge tumboni.
Ulikuwa
Na donge tumboni. Donge.
Donge. Maana yake uvimbe au ulikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni. Ndiyo.
Na huo uvimbe ndani ya tumbo umekuwa nao kwa muda gani?
Miaka 4.
Una uvimbe tumboni.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini siku hiyo baada ya kuona kwa mganga tulikuwa tuna kawaida ya kuangalia tu video kawaida. Siku hiyo nikajikuta tu nafungulia tu kwenye TV, nikakutana na channel ya okay.
Kwa Musa, Jehova Jireh TV.
Huku wanavyosema ruka, na mimi nikawa nafuatisha, nikaona ile hali ya tumboni hamna kitu na imeachia kabisa wakati niko kwa mganga. Kwa hiyo nashukuru Mungu wa madhabahu ameniokoa na amenitetea.
Kwa baada tu ya kujiungamanisha na maombi ya kwenye TV ukawa umepona. Uvimbe umetoweka.
Uvimbe umetoweka.
Na uko mzima kabisa.
Na niko safi na nipo ngangali.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nzito. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, niliporudi nyumbani sasa, mzee ananiuliza mbona umetoka kwa mganga? Nikamwambia mimi nimepona. Umepona ponaje? Nikamwambia Yesu ndo ameniponya.
Mzee nani?
Anaitwa huyo baba yangu mzazi.
Yaani nani yako? Babako mzazi?
Ndio.
Anakuuliza umepona ponaje?
Ndio, nikamwambia nimepona kwa Yesu.
Ehe.
Akanambia toka nyumbani kwangu na sikutaki.
Hey! Wewe, ukiona mwenyewe tayari kuna kibao kimegeuka, ongeza tena amina kubwa. Yaani kupona tu anasema uondoke nyumbani kwake.
Toka nyumbani kwangu akae na swara kwa sababu yeye ni imamu wa msikiti.
Kwa ukiona hivyo je tayari kwamba hakuna mapatano kati ya nuru na giza, ongeza tena amina nyingine nzito.